Nataka nikwambie kabla ya wale waliokuwa wametarajia mauti haitatokea. Kabla haijafika haitatokea. Kifo hakitatokea. Madhara hayatakupata. Ingawaje maisha yana vita, ukisoma Biblia takatifu, ukisoma ni wa Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7, Biblia inasema, huyu ni Paulo, Biblia inasema hivi,
Mlango wa 4 mstari wa 7.
Biblia inasema hivi,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
nimevipiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza,
mwendo nimeumaliza.
Imani nimeilinda.
Pana vitu vingapi? Vingapi? Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Pana utimilifu hapo. Sasa ikiwa hapa katikati pana kitu kinaitwa mwendo, hebu sema mwendo.
Mwendo.
Mwendo, kila mtu ana mwendo wake, si ndio? Tuchukue kila mmoja, ina maana kama kuna mwendo kuna safari. Kama kuna safari kuna hatua. Hatua ya kila mtu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa kwenye zile hatua, elewa, kabla hujapiga hatua tu ya kwanza, hapa kumbuka kuna vita. Kuna jeshi la Wafilisti limebeba upanga, hauvuki hapo kama hujawatandika. Kila hatua inahitaji mapambano, mapambano, kupambana, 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 kupambana. Na kinachotafutwa katika mapambano yako ni ile imani. Wale wanaoenda kwa adui, wanaoenda kwa shetani ili awape utajiri, wanamuuzia imani yao, wamsaliti Mungu. Na watakapomsaliti shetani, shetani anajua amesaliti imani yake, anawanyang'anya chochote alichowaahidi kuwapaga. Sasa basi kwetu sisi shetani anatafuta nini? Kila kitu kwetu. Anachotafuta sio sura, sio urembo, sio uzuri. Nataka nikwambie, kama unawaza kwamba shetani anamuonea mkeo kwa sababu ni mzuri sana, hapana, mkeo hajamzidi Waturuki. Wale ni wazuri, angewakong'ota wale. Kama shetani angelikuwa anatafuta ni pesa yetu, sisi wa Tanzania fedha yetu thamani yake ni ndogo, angeenda kumkong'ota Trump na pesa yule, ndio fedha yake na thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa shetani anachotafuta kwetu, hatafuti fedha, hatafuti mali, hatafuti mmeo, anachotafuta ni kuipiga imani yako kwa Mungu wako. Linda imani yako katikati ya vita. Linda imani yako katikati ya vita. Linda imani yako kwa Mungu wako katikati ya vita. Unapopiga hatua namna ya kisha imani kwa Mungu wako umeilinda, hiyo ndio inatafutwa. Haleluya. Kinachofanikisha watu sio ule utajiri, sio zile mali, sio magari, walioiweka kwa Mungu wao. Kwa vurugu yoyote inayotokea kwako, kwa watu wengine, inatafutwa imani yako. Weka mkono wako kwenye moyo wako, sema: Baba Mungu uliye hai, naomba unilindie imani hii na isiniponyoke kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu uliye hai, naomba unilindie isiniponyoke kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.